Bwana Yesu apewe sifa. Watu wa Mungu, tunamshukuru Mungu kwa baraka na neema ambayo ametupa. Leo ni siku ya 23 ya mwongozo wetu wa maombi maalum kwa ajili ya kuombea mwaka, na siku ya leo tutashughulika na roho ambazo zinatesa mji, kushughulika na laana ya mahali unapoishi au laana ya mahali ambapo umezaliwa, vifungo ambavyo vinamfunga mtu kwenye maisha yake kwa sababu ya eneo analoishi au eneo alilozaliwa au eneo ambalo unafanya kazi. Kuna jinsi ambavyo eneo linaweza kuwa limeshikiliwa ama limefungwa, au kuna roho fulani za uharibifu ambazo ziko kwenye eneo hilo. Sio mtu husika amefungwa, lakini eneo ndilo limefungwa. Kwa hiyo mtu yoyote anapokuja hapo kwenye eneo hilo anakuwa sasa chini ya kile kifungo ambacho kipo kwenye eneo hilo. Kuna mtu ambaye ana roho ya kufanikiwa, anaweza akafanya biashara mahali pengine akafanikiwa, lakini akienda kwenye eneo fulani akifanya biashara hapo anaweza akakwama. Na ndio maana utajiuliza, mbona nilipokuwa kule nikifanya biashara Tegeta nilifanikiwa, mbona nimekuja huku sijafanikiwa? Kwa sababu inawezekana hapo ambapo umeenda kuna shida, kuna laana, kuna kifungo ambacho kipo kwenye eneo hilo. Sasa ni mara chache tunajifunza namna ya kushughulika na vifungo ambavyo vimefunga maeneo, vimefunga ardhi, vimefunga mahali ambapo tunakaa. Kwa hiyo nataka ukae leo kwenye maombi kufanya ukombozi wa eneo ulilozaliwa, eneo unaloishi, eneo una shamba lako, eneo ambalo umefanya biashara yako, au eneo la ofisi yako. Ni maombi haya ni muhimu sana. Kitabu cha Wafalme sura ya Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19, Biblia inasema watu wa mji wakamwambia Elisha, angalia, tukusihi, mahali hapa, mahali pa mji huu ni pazuri. Sikiliza, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Yani maji ya mahali pale hayafai, na kwa sababu yale maji hayafai, na chochote kinachofanyika kwenye mji huo inabidi kitegemee maji. Kama ni kilimo kinategemea maji, kama ni chochote kinategemea maji. Sasa wanasema na nchi inazaa mapooza, lakini chanzo cha nchi kuzaa mapooza ni kwa sababu maji ni machafu, maji yana uharibifu, kuna laana, kuna kifungo, kuna roho ya uharibifu ambayo ipo kwenye maji. Kwa hiyo mtu yeyote anayekuja kwenye lile eneo, kama akija kulima atajikuta amelima hajapata chochote. Si yeye mwenye shida, lakini ni eneo lina shida. Mtu yoyote akija pale akinywa ile maji lazima atapata shida tu. Sio yeye amekuja na shida, lakini ni shida ambayo ameikuta kwenye lile eneo. Na ndio maana kuna maombi yanaitwa maombi ya ukombozi wa ardhi, au maombi ya ukombozi wa ardhi au eneo. Ndiyo kazi ya vitu vya namna hii. Ndio maana mtu anapotaka kufungua biashara mahali, mara nyingi anasema, mtumishi, njoo kwanza hapa kwenye biashara yangu uniombee hapa. Kwa nini? Kwa sababu hatujui kwamba yule aliyekuwepo kabla yako pengine kuna vitu alifanya akanajisi ile eneo, pengine ile eneo lilitambikiwa, pengine ile eneo uchawi uliwekwa hapo, pengine ile eneo kuna damu za watu zilimwagika, pengine kwenye hilo eneo unaloishi, unalokaa ama unalofanya biashara kuna dhuluma ambazo zilifanyika hapo. Matokeo yake nini? Matokeo yake ni kwamba eneo linanajisiwa na kila ambacho nakifanya hapo kinakuwa kifanikiwi. Nataka siku ya leo tuingie kwenye maombi maalum ya ukombozi wa ardhi, ukombozi wa eneo. Fanya maombi juu ya eneo ulilopo, eneo unaloishi, au kiwanja chako chochote, au eneo unalofanya biashara, ili lisiwe kinyume nawe mwaka huu. Mwaka huu kila eneo ulilo nalo liwe upande wako. Na ndio maana kuna watu wengine sana wamekuwa na, ukilala mahali pengine unapata usingizi, lakini kuna mahali ukienda ukilala huwezi kupata usingizi. Ndio maana kuna watu mnanisikia hapa, lakini mmekuwa mkiota ndoto za kule kijijini kwenu mlipozaliwa, kule kijijini ulipozaliwa. Wewe uko Dar es Salaam ama uko mkoa mwingine, lakini unaota ndoto uko kule kijijini kwenu, na wakati ule na miaka ile unaota ndoto za kule ulikozaliwa. Tafsiri yake ni kwamba laana ama vifungo vya eneo lile ulilozaliwa vinakufuatilia. Kwa hiyo kwenye maombi yako unatakiwa ujitenge na roho kutoka kwenye ile ardhi uliozaliwa, kwa sababu roho za kule ulikozaliwa zinafuatilia maisha yako. Nakutakia maombi ya ukombozi wa familia na neema ya Mungu iwe juu ya ardhi yako. Damu ya Yesu Kristo itakase ardhi hiyo unayoishi, itakase ardhi uliozaliwa, itakase ardhi ambayo unafanya biashara yako, na ninakutenga na kila laana na kila roho ya kuzaa mapooza kwenye eneo ulilopo. Na tangu Sasa na mwaka huu ardhi yako haitakuwa kinyume nawe, na popote utakapokanyaga ardhi itakuwa upande wako. Ni mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme, na kama hujajiunga kwenye group letu la WhatsApp, nikukaribishe kwa namba 0752966389. Mungu akubariki na Mungu akuinue na kutakia kumiliki na kutawala, na ardhi yako haitazaa mapooza tena tangu sasa, katika jina la Yesu Kristo, amen.